Mheshimiwa Nicholas Ngassa, jiandae Mheshimiwa Mwambe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2000 wakati tunaweka dira ya maendeleo ya taifa kwa maana 2000 mpaka 2025, kama taifa tuliweka mikakati mbalimbali ya kuhakikisha tunapambana na umaskini na kukuza uchumi. Tulianza na mkakati wa kupunguza umaskini, National Poverty, no, Poverty Reduction Strategy Paper, tukaja Mkukuta 1, Mkukuta 2, na sasa tumeingia katika ungwe ya mipango ya maendeleo ambayo kwa sasa tuko mpango wa tatu wa 2021 mpaka 2026. Nilipo hapa Mheshimiwa Naibu Spika, na niliposikia na kuchangia mpango wa 2021, nilijipa kazi ya kufanya utafiti kidogo na kujua vitu gani vinatushika miguu kama taifa katika kuhakikisha mipango yetu inafanikiwa. Jambo la kwanza, nilipitia dira ya maendeleo ya taifa na kuona malengo makuu matano ambayo yamewekwa na dira ya maendeleo ya taifa. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuboresha hali ya maisha ya Watanzania. Lengo la pili, kuwepo mazingira ya amani, usalama na umoja. Lengo la tatu, kujenga utawala bora, na lengo la nne ilikuwa kuwepo kwa jamii iliyoelimika vyema na kujifunza. Na lengo la tano ilikuwa ni kujenga uchumi imara unaoweza kukabiliana na ushindani kutokana na nchi nyingine. Mheshimiwa Spika, baada ya kupitia hayo malengo nilikuja kubaini kuna baadhi ya mambo, nilibaini mambo mengi, lakini leo nitachangia mambo kama manne ambayo yamekuwa yakituvuta miguu katika kuhakikisha taifa letu linakimbia katika kufikia malengo ya mpango wa maendeleo taifa, lakini pia katika mipango hii ambayo tumekuwa tukijiwekea, na leo tuko mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nimekuja kuligundua katika utafiti wangu mdogo ambalo linatushika miguu kwa kiwango kikubwa ni urasimu katika sekta ya umma. Serikalini bado kuna urasimu mkubwa sana, jambo ambalo limekuwa likitukwamisha sana katika kukimbia. Unaenda kwenye ofisi za umma, jambo linalohitaji kufanyiwa maamuzi ndani ya siku 2 au siku 3 linakaa zaidi ya wiki 2 mezani. Na inatakiwa watendaji wetu wachukue mfano wa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hapa sisi wabunge tunakapopitisha sheria, itakapofika kwenye meza ya rais huwa haichukui zaidi ya masaa 24, Mheshimiwa Rais amesha saini ile sheria. Na nyinyi kama viongozi wetu mnatupatia taarifa bungeni. Lakini bado kwenye utumishi wetu wa umma urasimu umekuwa ni mkubwa, vitu vinakaa muda mrefu mezani. Hata kwenye swala la uwekezaji tunawakatisha tamaa wawekezaji kwa sababu ya urasimu ambao unaendelea. Waheshimiwa mawaziri ambao mmewasilisha leo taarifa zenu, tunaomba hili jambo mshirikiane na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma, lakini na ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa ambapo kuna asilimia 80 ya watendaji wote. Urasimu upungue ili tuweze kusonga mbele na tuweze kukimbizana kama taifa. Na hapa nilishawahi kutoa mapendekezo mamoja. Hakikisheni kwenye kila taasisi na idara ya serikali wana client service charter, kwa maana ya mkataba wa huduma kwa mteja. Wapeni muda, jambo faili likifika mezani ndani ya masaa 48 liwe limetoka. Ila tukiendelea, mtu anatoka ofisini akaimisha ofisi, anaenda kwenye kazi field, anafunga ofisi, anasubiri, anatumia siku 3 4, ofisi imefungwa, faili limelala. Mwisho wa siku hata wananchi wetu tunaendelea kuwakatisha tamaa, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo jambo la urasimu tuliangalia sana, linatukwamisha katika maendeleo yetu na kutekeleza mipango ya maendeleo ya taifa. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa ni jambo la muhimu sana ni miundombinu ya kiuchumi. Katika swala la miundombinu ya kiuchumi tunasema hii ndio ina mishipa ya damu katika uchumi wa taifa letu. Na hapa naongelea swala la umeme, barabara, reli, mawasiliano na huduma za kifedha. Kwenye swala la umeme tunaomba kabisa serikali kwenye huu mpango muende mkalisimamie bwawa la Mwalimu Nyerere likamilike, tuanze kuzalisha umeme wa uhakika. Uzalishaji wa sasa kwa kutumia mafuta umekuwa na hasara kubwa sana kwa wawekezaji wa nchi hii, lakini pia katika ukuzaji wa uchumi ni jambo ambalo limekuwa likitia hasara, lakini pia na gharama ya uzalishaji imeongezeka. Matokeo yake tunatia hasara wawekezaji wetu na wazalishaji, na pia tunaathiri uchumi wa taifa letu. Lakini pia kwenye swala la barabara kumekuwa na mkazo sana, tumejikuta tumeweka nguvu kubwa sana, tumetengeneza hizi barabara kubwa kwa maana trunk roads, highways. Tunaomba sasa serikali mweke mkazo kwenye barabara za ndani, feeder roads, ambazo ndio zinaendesha maeneo mengi, zinatoa uchumi. Nitoe mfano, sisi pale kwetu Igunga tuna barabara moja ya Igurubi, Mbutu, Igunga, Mwanzugi, Itumba. Haya ni maeneo makubwa sana ya uzalishaji. Tumekamilisha kufanya usanifu kupitia TARURA na tuliambiwa tutapewa bilioni 3 na milioni 500 kwa ajili ya kukamilisha hii. Naomba waziri wa fedha katika bajeti ijayo jambo hili tutilie mkazo, tupatiwe fedha.
Sisi tunalima pamba kwa wingi. 90% ya pamba inayotoka mkoa wa Tabora inatoka kwenye wilaya ya Igunga, na ukanda wote wa Igurubi ndio wakulima wakubwa wa pamba. Tunaomba tupatiwe fedha tuweze kurekebisha barabara hii ambayo ni muhimu sana katika uchumi wa wilaya yetu, mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo nimekuja kugundua linatushika kamba ni swala ya ushiriki wa sekta binafsi. Tumekuwa tukisema kwamba tutashirikisha sekta binafsi katika kushiriki katika ujenzi wa uchumi. Hii dhana ya sekta binafsi inaeleweka sana kwa ngazi yenu huku juu, ngazi ya Mheshimiwa Rais na nyinyi mawaziri, lakini kule bado chini watendaji wenu wa serikali hawatoi ushirikiano mzuri kwa sekta binafsi. Bado kuna harassment kubwa sana kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wa kati. Ni jambo ambalo tunahubiri, lakini katika utekelezaji linakwenda tofauti. Tunaomba waheshimiwa mawaziri jambo mkalisimamie vizuri, ili angalau sekta binafsi kinachohubiriwa na Mheshimiwa Rais, na ndio maana mnaona Mheshimiwa Rais anapofanya ziara, ukiacha wale watu ambao anaambatana nao kwa sababu za kiitifaki, anaenda na wafanyabiashara. Lengo ni kuhakikisha sekta binafsi inakuwa ni injini katika kusaidia serikali kuendesha uchumi. Lakini kwa juu limekaa vizuri, ukienda huku ngazi za chini, kwenye wilaya zetu, kwenye mikoa yetu, bado hali si nzuri. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo ningependa kulizungumzia la nne katika mambo ambayo yanakwamisha sana mafanikio kwenye mpango wa maendeleo ya taifa ni swala la utumishi wa umma. Kwenye utumishi wa umma bado kuna changamoto kubwa. Jambo mojawapo ambalo ningependa kabisa kama serikali msisitizie mkazo ni nidhamu ya kazi. Bado nidhamu ya kazi si nzuri huko kwenu chini katika maeneo mengi ambayo sisi tunaendelea kuyaona. Unakuta kuna MABISHANO, mkuu wa mkoa anabishana na watendaji, mkuu wa mkoa anatoa maelekezo, anaandikia barua watendaji, kwa mfano TRA au taasisi nyingine zozote, wanambishia maelekezo, hawayafanyii kazi. Sasa hii ni discipline ambayo ni aina gani katika utumishi wa umma? Tunaomba ili mlifanyie kazi ili angalau mipango yetu inapokwenda kule na kuweza kuharmonize situation ili tuweze kwenda vizuri. Jambo lingine ambalo ningependa kulisema katika upande wa utumishi wa umma ni motisha. Hakikisha watumishi wetu tunaendelea kuwapa motisha, na motisha sio lazima iwe fedha kwa upande wa utumishi wa umma, hata mahusiano. Wale watendaji wakuu wa taasisi mhakikishe wanaishi katika mahusiano ambayo ni yanakuwa ni mazuri na watumishi wao wanaowaongoza, ili waweze kuwapa ushirikiano na tuweze kujenga taifa letu. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante kwa mchango mzuri.